Shirika la World Vision Tanzania linafanya kazi kwa karibu sana na serikali ikiwemo wizara yako husika katika kuhakikisha kwamba mtoto wa Tanzania na hasa aliye katika mazingira magumu anahudumiwa sawasawa na malengo ya serikali. Niseme tu kwamba katika hili, kwa niaba ya shirika la World Vision Tanzania, tunao mkakati wa miaka 5 ambao tumeanza kutekeleza mwaka 2020 mpaka 2025, ambayo haya yote tunayozungumzia leo yamezingatiwa katika sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya lishe na maeneo yote ambayo yanamgusa mtoto katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha ulinzi wake, tunatokomeza ukatili na pia kama ilivyo hasa kuhusiana na swala la sensa, pia nao ni sehemu mojawapo tunatambua ni haki ya kila Mtanzania ikiwemo mtoto. Niseme tu kwamba katika haya matatu ambayo tunayoangalia siku ya leo, ikiwa ni sikukuu hii ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika, tunahitaji kama Watanzania kuwa na mabadiliko chanya ili kusudi tuweze kukabiliana au kuhakikisha kwamba yanatokea. Mojawapo ya jambo ambalo tunaliangalia sana kama shirika la World Vision Tanzania ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia wananchi na watoto na vijana sehemu zote tunazokwenda. Wanapojitambua inawasaidia wao pia kusimamia haki zao, lakini pia kujilinda na haya yote ambayo tunayazungumzia siku ya leo. Lakini jambo la pili, tunahitaji kuwa na maono na watoto wetu, tukijua kwamba huyu ni kiongozi wa kesho, tukijua kwamba huyu ni taifa, tukijua kwamba hawa wamebeba maono kwa ajili ya nchi yetu. Tunayo sababu kubwa ya kuhakikisha kwamba tunawekeza kwa watoto katika kila eneo la maisha yao. Na jambo la tatu, tunahitaji kuwa na huruma nao, kama ambavyo sisi leo tuko hapa ni matokeo ya watu ambao walituhurumia wakati tukiwa watoto wadogo. Na jambo la nne ni kuwa na mahusiano mema na hawa watoto, lakini mahusiano mema sisi kwa sisi. Nakumbuka sana maneno yale ambayo tunakumbuka yalikuwa yakitukumbusha sana swala zima la kwamba mtoto wa mwenzio ni mwanao. Kwa hiyo huruma inahitajika sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mtoto tunayemhudumia anafikia malengo. Jambo la nne, kama nilivyosema, ni mahusiano mema, na la mwisho, imani katika matendo. Tumeona viongozi wa kidini wako hapa wamepatia dua. Tunahitaji kuendelea kufundisha katika misikiti, katika makanisa, maadili mema, ili kusudi tuwe na Watanzania ambao ni wazazi wanaojua wajibu wao, tuwe na wananchi ambao watakuwa tayari kusimamia swala zima la ulinzi wa mtoto na kutokomeza ukatili dhidi ya watoto na kuhakikisha kwamba malengo ya taifa letu yanatimizwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu ya muda, mambo mengi sana World Vision inafanya, nisingependa kutumia muda huu kuyazungumzia, lakini serikali yako inafahamu kabisa kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ametupa mazingira mema na ambayo yanatufanikisha sisi kuweza kutekeleza malengo haya ya miaka 5.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.